Yamesema mwingi hapa, yamesemwa mengi na yote ni ya msingi, kwa sababu katika hali ya kawaida binadamu si rahisi kuhimili na kuvumilia haya yanayotokea, na hayavumiliki unapokuwa tayari kulikuwa na ahadi kwamba kutafanyika uadilifu. Maana bora ile ya mzee Karume, hapana uchaguzi mpaka siku utakao, kuna mtu aliohangaika. Lakini leo tumepitisha sharia na mtu ukimgusa, nchi hii na sharia, dola itakushughulikia. Tumeyaona dhulma juu ya dhulma, na dhulma inatengeneza, kwa sababu dhulma maana yake ni kiza, si ndio? Juzi ndugu zetu mashehe wale 33 wameachiwa, tukasema alhamdulillah, tukamshukuru dada yetu mama yetu kwamba alhamdulillah sasa kuna mwelekeo. Lakini leo yametokea haya ndani ya mikono yake, kaondoa dhulma watu 33, kawadhulumu watu 5,000. Huwezi kuepuka dhima ya hili ukiwa kiongozi, si ndio? Umewatoa kwenye dhulma watu 33, lakini umekuja kudhulumu watu. Na mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Zanzibar yenye maendeleo inawezekana, Zanzibar yenye neema inawezekana. Kinachokwamisha tu ni ufisadi wa viongozi waliojipa mamlaka.